Ya nyati aliyoshinda aliwakirimia
Wote walioshinda Bwana aliwakirimia nguvu, na hiyo nguvu inaitwa nguvu ya nyati.
nguvu ya nyati.
Yes. Huyo nyati ni mnyama wa ajabu, ni mnyama wa ajabu, ana pembe namna hii, ana pembe namna hii.
Ndio vita anapenda namna hii, anapenda namna hii,
Kama kuna mnyama mwingine akipita mbele yake anainama hivi, yeye anaondoka naye,
akapita mbele yake, anainama hivi, unaondoka naye twende
anaondoka naye, anaondoka naye
mfalme
kabisa, anaondoka naye.
akija mchawi unaondoka naye. Haleluya!
Amen.
Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake, akawaambia huko mtaani wananiita mimi ni nani?
Ndio kabisa, ndio,
Wanafunzi wakamwangalia wakasema, wanasema Eliya, wengine Yeremia, wengine ni Yohana Mbatizaji amefufuka, anatembea na roho yake.
ndio, yes, ndio kabisa, anatembea na wewe,
Lakini Petro kwa kuwa anamjua, akavuviwa na Roho Mtakatifu, akampa macho, akamwona Yesu akiwa mbinguni, akasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
ndio kabisa, akampa macho, ndio, ndio, Kristo aliye hai.
Yesu Kristo ni Mungu.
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 Amen. Amen. Yesu.
Ndio.
Ndio.
Sikia nikwambie, kama kuna kitu utaomba leo ni kufunuliwa macho, utambue nguvu ya jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Bwana kufungue macho utambue uwezo wa jina la Yesu. Yaani chini ya jua kuna falme.
Ndio. Yes.
Na hiyo falme inaitwa falme ya shetani.
Ndio.
Na upande wa pili kuna falme inaitwa falme ya Yesu Kristo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na falme ya shetani siku zote ni kuwafanya watu wapinde, kufanya watu wawe fukara, watu wawe wagonjwa, watu wanyong'onyee, watu watembee vibaya.
Ndio. Yes. Fukara. Wagonjwa. Ndio. Amina.
Haleluya.
Hey.
Lakini ufalme wa Bwana unapokaribia kwenye maisha yako, lazima unyoke, utembee kifua mbele, ujiamini, ufanikiwe kiurahisi, umalize masomo kiurahisi, uolewe kiurahisi, uzae kiurahisi.
Ndio. Amina. Yes. Amen. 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 Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amina. Ndio, ndio. Kuna mtu mmoja ni tajiri, lakini kafupi namna hii, yaani kafupi namna hii, yaani ni kifupi namna hii kama nyundo, lakini kana pesa, akahitaji kitu chochote, lakini kalitaka kitu kimoja tu, kuona uso wa Yesu.
Ndio. Kafupi namna hii. Anaitwa nani? Nyumba nyumba. Kana pesa. Ndio. Kitu kimoja tu. Ndio.
Ako karibu kanaitwa Zakayo.
Zakayo.
Kalipoona Yesu anapita, na yeye hawezi kumuona kwa sababu ni mfupi sana, akaenda kukaa kwenye kona, akasema hapa lazima apite na nitamwona uso kwa uso.
Ndio. Kabisa. Ndio. Akakaa kwenye kona. Ndio. Ndio.
Akapanda juu ya mti.
Ndio.
Zakayo akapanda juu ya mti. Zakayo akapanda juu ya mti. Akapanda juu. Alipopanda akaangalia.
Akaangalia.
Biblia inaniambia kwamba Zakayo alitaka kujua kuwa Yesu ni mtu wa namna gani.
Ndio. Ndio.
Alifikiri labda ni bouncer sana, alifikiri ni mrefu sana, alifikiri ni mfupi kama yeye.
Kabisa.